Hello my people, good morning. Mambo vipi, mko poa? Leo nimeamua niwahi mapema sana kuwapa chakula kuliko kuwahi kukimbilia kazini alafu huku nyuma naacha watu wanasahau, majukumu ni mengi. Leo nimeona niwahi kabisa kuwapa chakula alafu ndo niondoke. Mpo sawa? Mnaendelea vizuri? Ratiba ya sasa hivi ni chakula kwa ratiba, lakini maji wanakunywa plain tu. Unaweza ukaona maji ni meupe haya. Wanakunywa maji plain tu, hawanywi maji ya aina nyingine yoyote. La wakati mwingine tukiona vipi tunawapa na antibiotic, lakini sasa hivi ni plain tu na unaweza ukaona wanaendelea vizuri. Huyu naye hii nimesafisha, yeye tena ameweka uchafu huu. Labda alitaka nikupe somo. Unaona hiki kinyesi? Kinyesi hiki kikavu hiki umekiona? Hata kinaweza kikatembea, si unakiona? Si unaona? Si unaona hiki? Si unaona kinatembea hiki? Unakiona hiki? Unaona? Kwa hiyo kinyesi chao kama kinatembea hivi kikavu, maana yake wako salama. Maana yake ni wazima, hawana shida yoyote ya kiafya. Kwa hiyo kutokana na hili tunaendelea kuwapa maji tu ya kawaida yasiyokuwa na chochote au na vitamini. Vitamini tunampa kuku ili aweze kula vizuri. Lakini kama kuku mwenyewe anakula tu vizuri bila shida, hata vitamini nayo unahifadhi tu kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kuwapa tu maji ya kawaida, maji meupe, na wanaendelea vizuri sana. Kama ambavyo unaona sasa hivi wamesikia sauti yangu, wote wamekuja kuja huku na wengine wamekuja wameona hamna dili, wamerudi tena kule. Kwa hiyo sasa nitawawekea chakula, watakula chakula alafu mimi nitaondoka zangu. Tutakutana tena jioni kwa chakula. Mchana watamaliza haya maji, watawekewa maji mengine, alafu tutakutana jioni pia kwa chakula. Mimi nawapenda sana, naomba tu wewe usisahau kusubscribe unapopitia channel yetu. Nawashukuru sana subscribers, mnaendelea kusubscribe, subscribers wa awali, wale kampani yangu wote, mafans wangu wote, mimi nawashukuru sana. Tembelea Instagram yangu inaitwa Kadala Official, lakini tembelea Facebook, kanifollow kule Facebook, utakutana nayo kule, utembelea na TikTok, kote kote tuko. Karibu sana, karibu sana kwenye channel yetu. Uendelee kujifunza mambo mbalimbali kuhusu ufugaji. Sijaingiza vifaranga vingine kwa sasa kwa sababu nipo on the process, nataka kusafiri kidogo. Sasa ukisafiri huwezi ukaacha vifaranga ndani, huwezi ukaachia watoto vifaranga au kuku ndani. Kwa hiyo sijajua exactly kama nitaweza kuingiza vifaranga mpaka niuze au nitaondoka afu niache vifaranga ndani. Ninachosubiri ni wauze hawa wote. Nikishawauza hawa alafu nisafiri. Nikisha safiri nikirudi ndo nitaingiza broiler na Sasso. Sasso 100, broiler 100. Nitawaingiza baada ya kurudi safari yangu. Kwa hiyo sasa ndo maana unaona sijakupostia vifaranga tena kwa sasa. Ndo maana unaona sijazungumzia mambo ya vifaranga tena kwa sasa na sijaingiza tena. Kwa hiyo hapa hawa itakuwa ni timu ya mwisho nafikiria. Naomba Mungu tu anisaidie niwekee mambo yangu yakae vizuri, hawa wawe wa mwisho ili kwamba niweze kutoka kidogo. Niweze kutoka kidogo. Kuna mambo mengi ya kufanya, kwa hiyo lazima nitoke niende nikafanye na mambo mengine ya kifamilia, majukumu mengine. Unajua tena ukiwa mkubwa kwenye familia na wewe kama uko responsible sana, basi kila mtu anakuangalia wewe. So kutokana na hilo, yawezekana sitaingiza tena vifaranga kwa sasa, kwa sababu nikiingiza alafu niwaachie tu watu, hapana, vifaranga watakufa sana na nitapata hasara sana. Hawataweza kufuata maelekezo, hawataweza kuwatunza vizuri. Kwa hiyo sitaki kuachia watu stress. So hili litakuwa kundi letu la mwisho, tutalifikisha mwisho, tutauza, alafu tutapumzika kwa muda kama wiki 2-3 hivi, au la mwezi kabisa. Alafu baada ya hapo tutaingiza makundi mawili ya Sasso na broiler. Tutaingiza makundi mawili, yani Sasso 100 na broiler 100. Kwa sababu kuku wa kula kule mabandani naona wameishia ishia. Na tukipata hii safari nafikiri tutawabeba wale kuku karibu wote. Kwa hiyo tutakosa kabisa kuku, lazima tubebe kuku tuwapelekee watu huko. Kwa hiyo itabidi tuingize sasa wengine, maana tutakuwa hatuna kuku wa kula. That's why hatutaingiza tena saizi, hatutaingiza tena vifaranga kwa sasa mpaka baadaye kidogo.
ndio tutaingiza. Lakini wewe endelea kujifunza. Kama kuna vitu vingine vya kujifunza huko tunakoenda, basi tutakuletea tu tutakachokuwa kinaendelea. Tutakuwa tu pamoja na wewe. Si unajua tuna mambo mengi ya kufanya. Mimi nitakuwa nawasanua tu na vitu vingine vya msingi. Nikishafika kiwandani, nikishafika site tutaendelea kuwasiliana, tutaendelea kusanuana ili kujifunza mambo mengi zaidi katika masuala mbalimbali yanayohusu maisha. Sitakuacha, nitaendelea kuupload, nitaendelea kuupdate kitakachoendelea baada ya hapa. Kwa hiyo wewe twende pamoja na Kadala TV, tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare video hizi, tuendelee kujifunza vitu mbalimbali. Tuendelee tu, mambo ni mengi na lazima tuyafanye sisi wenyewe. Kwenye haya maisha lazima ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki ili kulenga maisha, ili kwamba uweze kufanikiwa kitu. Vinginevyo ni ngumu sana, vinginevyo itakusumbua sana. Kwa hiyo nitakujulisha baadaye kitakachokuwa kinaendelea baada ya hapa, lakini ni kwamba lazima tuwauze hawa, wakishaisha hawa ndio mambo mengine yanafuata. Mimi nakupenda sana, nitakujulisha nini tutaenda kufanya, wapi tutaenda, nitakujulisha, nitakuwa ninakuupdate ili kwa pengine na wewe unaweza ukafanya kikakusaidia baadaye. Haya maisha sio ya kutulia tu sehemu moja, ni kuhangaika katika kutengeneza maisha yetu ya watoto wetu na wajukuu wetu. Maana Biblia inasema weka urithi mpaka kwa wajukuu zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujishughulisha, sio kukaa tu nyumbani kikalie. Umeolewa, mwanaume ana pesa nini, umetulia hapo. Kesho akifa anaondoka na akili yake aliyokuwa anaitumia kutafuta pesa. Unabaki unaanza kuyumba. Watu wanakutumia kama chombo. Hapana, lazima uwe ngangari. Yaani lazima uwe smart, lazima ujishughulishe. Ili kwamba hata kesho na kesho kutwa likitokea na kutokea, basi una uwezo wa kuendelea kusimama. Utatetereka kidogo, lakini baadaye tena utasimama, maana mipango ya Mungu sio mipango ya wanadamu. Kwa hiyo tutajulishana mambo mengine ya kufanya baadaye kadri tutakapokuwa tunaendelea. Uwe na siku njema, na kutakia mchana mwema, na siku yenye baraka sana. Ciao.